Alikuwa ni mtu wa asili asili wa kimila kimila, sio mganga, alikuwa ni mtu tu ambaye anazingatia mambo ya kimila kimila. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nafundishwa pale kwa bibi na vimaster taratibu, nenda navijua taratibu, naenda naunganisha matukio. Sasa siku moja nikamwambia bibi, mbona kila nikiongea na baba ananiambia kwamba sasa hivi haendi kazini, anaumwa, sijui kwamba hali yake mbaya, afya yake inazidi kudhoofika kila siku. Bibi akaniambia, baba yako hayo maisha aliyataka mwenyewe. Baba yako kabla hajaenda kuishi na wewe mwanamke, mimi nilishawahi kumwambia hapo awali kwamba yule mwanamke hakufai, kwa sababu alishawahi kuja kuniambia kabla hajaenda kuishi naye, alikuja kuniambia kwamba amepata mwanamke anaishi Didia, yuko hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo kumbe babako alishapewa warning, kupewa onyo juu ya mazingira hayo na huyo mtu.
Alikuwa ameshapewa tayari onyo na bibi zamani sana, alikuwa ameshaambiwa kwamba huyo mwanamke sio mtu mzuri, kwa sababu unajua wazee wa zamani walikuwa wana maono, walikuwa wanaona. Wazee wetu wa zamani sio kama sasa hivi. Yule bibi yangu mimi alimwambia baba kwamba mke wako ulipomzika haukumaliza hata miaka miwili wala mitatu ukampata yule mwanamke na akakushawishi ukaenda kuishi naye, wakati ilikuwa natakiwa ungekaa hata miaka mitatu mpaka minne, yaani mpaka watoto wako ifikie ile hatua kwamba wamemsahau sasa mama yao, wewe ndio ungewatafutia mama mwingine. Hata kama angekuwa na tabia za kitofauti, watoto wangempenda hivyo, kwa sababu wameshamsahau mama yao. Watoto bado wanamkumbuka mama yao, wamewaletea mama mwingine. Kwa hiyo ndo zikatokea vitu kama hivyo, kutokuelewana. Basi sasa bibi baada ya kumwambia na kuniambia hivyo kwamba ashampa ushauri baba, akaniambia kwamba inabidi siku moja uende ukamuone baba yako. Ila mimi nikamwambia bibi, siwezi kwenda kumuona baba bila wewe, kwa sababu wewe ndio uliyebaki msimamizi wangu kwa sasa. Bibi akaniambia usijali, tutakwenda. Basi tukawa tumekaa pale, tulikaa kwanza, aliniambia tutakwenda, nauli tulikuwa hatuna, ikabidi tujipange sasa kwa ajili ya kupata nauli. Bibi akaniambia kwamba inabidi tuuze tuangalie ndama hata watatu pale. Bibi yangu mimi alikuwa na ng'ombe wengi, ng'ombe alikuwa anafika kama 50 jumla, pamoja na wale ndama kama 50. Akaniambia angalia ndama baadhi hapo tuziuze ili tupate nauli. Basi nikaa nimekusanya ndama kama wanne, nikaa nimewapeleka moja kwa moja mpaka kwa mtendaji. Kijijini kwetu pale kulikuwa na mtendaji kidogo. Mtendaji maisha yake yalikuwa vizuri vizuri, alikuwa ananunua mifugo mifugo pale kijijini. Nimepeleka kwa mtendaji. Mtendaji tukawa pale amesaini saini makaratasi pale na bibi, tukawa tumechukua ile pesa nyingine. Bibi akawa ameninunulia nguo na nini na vitu vingine vya nyumbani, akawa amenunua na kuna vitu fulani hivi huwa wanafungwa ng'ombe, vitu fulani hivi kwenye kwato. Kuna kuwaga na wale ng'ombe wale wanaokuwaga wadogo wadogo, kuna kuwaga na ile kwato ya bandia ambao Wasukuma waga wanachongaga vitu kama mabangili hivi, anavalishwa ng'ombe. Kanunua na hivyo, kaenda tukawavisha baadhi ya ng'ombe. Sasa siku moja mimi nikaa nimechukua wale ng'ombe nimeenda kuwachunga sehemu moja mbali kidogo. Sasa wakati nilikuwa na wale ng'ombe, nilikuwa na kondoo, punda pia na mbuzi. Sasa wakati niko ninatembea, niko na wale ng'ombe sasa, tunatembea tunaenda katikati, pembeni huku kulikuwa na mashamba ya mahindi, kulia kwangu na kushoto kulikuwa na mashamba ya mahindi, katikati ndo kuna njia. Niko na ng'ombe wangu tunatembea, mimi niko nyuma hapo tu na puliza zangu miruzi, fimbo yangu nimeshikilia begani. Nilipovuka lile shamba kwa mbele kidogo kulikuwa na uwanja. Ule uwanja ulikuwa ni mkubwa, ni kama mbuga, wanaitaga mbuga Wasukuma. Ni eneo fulani lilikuwa ni pana, alafu katikati ilikuwa limetengenezwa josho kwa ajili ya kuoshea mifugo. Huko sasa ndo kulikuwa na sehemu ya malisho ya ng'ombe pamoja na sehemu ya kunywesha ng'ombe maji. Basi nikawa nimefika pale, ng'ombe wangu wakaanza kula, wakawa nikakuta kuna watu wengine walikuwa wanachunga pale. Kaa pale tunacheza karata na nini na nini, unajua utoto. Sasa baadaye ikafika muda wa kwenda kunywesha, nikaa nimeswaga ng'ombe wangu. Ng'ombe wangu mimi nilikuwa nikiswaga na swaga ng'ombe mmoja tu, wengine wanafuata.
Na nilikuwaga na saini yangu ya kuwaita ng'ombe wangu mimi, nikipuliza kuna mluzi, nilikuwa nikipuliza ng'ombe wangu wanajua kwamba ni mimi hapa ndo ninayewaita. Au nikipuliza mluzi fulani wanajua kitu fulani, labda ninawakataza, pengine labda wanataka kulisha mahindi ya watu, kuna mluzi nikiupuliza ng'ombe wanaacha. Sasa nikawa nimepuliza ule mluzi, ng'ombe wakaja, wakajikusanya, wakaanza kuongoza njia kwenda kwenye maji. Walipofika kwenye maji, kuna ng'ombe wangu mmoja ambaye nilikuwa ninampenda kuliko ng'ombe wote. Nilikuwa namuita Mawala. Mawala ni Kisukuma, kwa Kiswahili ni mabaka. Mabaka mabaka, wale ng'ombe ni mabaka, kama unavyoona ng'ombe wa kizungu ana mabaka meupe na meusi. Ehe, sasa yule ng'ombe alikuwa na mabaka meusi, alikuwa na mabaka ya kijivujivu fulani, alafu na mabaka ya brown brown kama kaki kaki hivi, alafu alikuwa na rangi nyeupe nyeupe shingoni humu kwenye hii nyama inayoning'inia hapa shingoni hapa chini, alikuwa ana mabaka baka meupe. Yule ng'ombe alikuwa ni dume, alikuwa ni ng'ombe mwenye nguvu sana, ambaye ndio ng'ombe alikuwa anatumika kwa kilimo. Tulikuwa tunamfunga wa kwanza mbele kwenye jembe la kulimia. Yule ng'ombe akawa ni wa kwanza kuingia kwenye ule mto kwenda kunywa maji. Sasa alivyoingia Mawala mule, ghafla Mawala alianza kutoa sauti. Ni ng'ombe ila akaanza kutoa sauti, analia kama vile kondoo, sauti yake kama vile imebanwa hivi. Sasa nikaanza kujiuliza huyu analiaje huyu leo? Ikabidi sasa nisogee, nikaingia mpaka kwenye maji. Nilivyoingia kwenye maji, pale pale kwenye maji ilitokea picha, yani badala nijione mimi kwenye maji, unajua maji huwa yanakuwa kama kioo fulani, kuna namna unaweza kuwa unajiona jua likiwa linawaka, unakuwa unajiona picha yako pale. Baada ya kuona taswira yangu kwenye yale maji, naona taswira yule mama wa kambo, na akizungumza na sauti inatoka, ananiambia kwamba nimekubakiza wewe, bibi yako amekujaza ujinga, amekushauri ujinga, sasa baba yako anafuatia, alafu baba yako akishatoka ninakufuata wewe huko. Ghafla ile taswira pale kwenye maji ikapotea, nikajiona mimi tena. Nilitoka pale spidi ninakimbia, yule ng'ombe alikuwa ananifuata nyuma. Yaani mimi niko nakimbia, yule Mawala ananifuata. Yule ng'ombe alikuwa ananipenda sana, hata mimi pia nilikuwa nampenda yule ng'ombe. Sasa tulivyofika mbele, kulikuwa na mbuyu fulani ni mkubwa. Ule mbuyu ulikuwaga umeota pembezoni mwa barabara. Ulikuwa umeota pembezoni mwa barabara, lakini matawi yake yalikuwa yameinama mpaka barabarani. Sasa kuanzia pale kwenye ule mbuyu nilipofika, kukawa kuna upepo fulani mkali ulikuwa ukivuma pale kwenye ule mbuyu, kimbunga kinazunguka kwenye ule mbuyu. Ghafla ukatokea mwanga fulani hivi ni mweusi, kitu kama moshi fulani mweusi mweusi, moshi wa matairi. Akatokea tena yule yule mwanamke, mama wa kambo. Sasa hapo ndo alijidhihirisha live kwangu kwamba yeye ni mshirikina. Akaniambia kwamba hivi unavyotoka hapa, unavyofika kwa bibi yako, unatakiwa mwambie bibi yako kwamba aje amzike mtoto wake huko, kwa sababu tayari na yeye kashakufa. Ghafla ule upepo ukawa umekata akaondoka. Sasa wakati huo mimi niko na yule Mawala, wale ng'ombe wengine mbuzi mimi sijui nimeshawaacha huko. Ikabidi nikimbie. Yule ng'ombe yuko nyuma tu anakuja, anaunguruma tu na yeye. Mimi niko nakimbia, ng'ombe ananifuata nyuma. Sasa tulipofika nyumbani na yule ng'ombe, bibi cha kwanza kabisa aliniuliza ng'ombe wako wapi? Nikamwambia bibi, ng'ombe mimi nimewasahau huko. Nisikilize kwanza kilichonitokea. Nikamsimulia bibi. Nilivyomsimulia bibi akaniambia inabidi tuondoke sasa hivi hapa, twende moja kwa moja mpaka Didia. Tukawa tumetoka pale mimi na bibi, tukaenda tukapanda gari, panda ile zile coaster za pale Munze, moja kwa moja tukawa tumeenda mpaka Didia. Tulipofika Didia, ndugu mtazamaji, watu wanarogwa. Yaani mimi nilifika pale najua kabisa yule mama wa kambo ni mshirikina, ni mchawi, ila kwake niliingia na pasina kuwa na wasiwasi wowote ule. Ila bibi alikuwa anajua, bibi nilikuwa nimeshamwambia kila kitu anajua. Ila sasa tulikuwa tumeshajua tayari, yule mwanamke alikuwa ashajua mimi nimejua kama ni mshirikina, bibi yangu anajua kama ni mshirikina. Baba yangu sasa mimi alikuwa akiambiwa hicho kitu alikuwa haamini Wala hataki kusikia kitu kama hicho. Yaani ukimwambia kwamba mke wake ni mshirikina ni kama vile unamtukana, unamtusi. Tulipofika pale nikamkuta baba amelala kitandani. Ni kweli kabisa, ni baba kadhoofika, ameisha, kabaki mifupa na ngozi, alafu ile ngozi yake sasa sehemu ambapo amelalia, lile joto linalojitengeneza kwenye mgongo, maana alikuwa amelala chali, lile joto linalojitengeneza kwenye mgongo, ile ngozi yake inaharibika, inabanduka, yani anaenda anabanduka, anaoza ile ngozi. Yani akawa ni mtu ambaye ukimshika, ukimuinua kutoka kwenye godoro, ananyanyuka na shuka iliyotandikwa pale, shuka inang'ang'ania kwenye ngozi. Sasa ile hali nilivyomuona hivi, nikamwambia bibi, kiukweli mimi haya maisha kama ndo nimeanza dunia kwa namna hii, siwezi kukubali haya maisha yaendelee. Bibi akaniambia utafanya nini? Nikamwambia bibi, mimi nataka kulipa kisasi. Pale pale tukiwa kwa yule mwanamke, nikamwambia bibi, mimi nataka kulipa kisasi kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye bibi yangu alikuwa ananipenda sana mimi, kwa sababu nilikuwa ni mjukuu wa kwanza ambaye nilikuwa najiamini. Ni mdogo ila ninajiamini, siogopi, yani si mchawi si nini, ni mimi nilikuwa siogopi. Lakini sikujua kwamba uchawi ni kitu cha ajabu, afu uchawi ni kitu kibaya sana. Ila uchawi huo huo una uwezo wa kuutumia kufanya mambo mema, mambo mazuri. Ila sasa uchawi huo huo kuna watu ambao wanautumia vibaya. Sasa baada ya kuambia bibi vile, akaniambia huwezi kulipa kisasi. Na kulipa kisasi hapa ni Mungu peke yake. Cha kufanya wewe babu tuondoke. Nikamwambia kwa tuondoke baba, tunamwacha. Akaniambia baba yako wewe unamuona baba yako hapo. Wewe baba yako alikuwa hivi. Wewe ndani ya muda mfupi tu baba yako ameshakuwa hivi. Lakini naona kabisa ni baba na anaongea kabisa, anasema anateseka, mimi nateseka hapa, naombeni mnisaidie. Mama, naomba unisaidie, utofauti wangu na wewe tuweke kando, tuzungumze mambo yaliyopo kwa sasa. Mamangu, naomba unisaidie. Anamuomba bibi, ila bibi ananiambia tu ile sio baba, ananiambia sio baba yako. Baba yako hayupo hapa, mbona muda mrefu tu. Sema mjukuu wangu, mimi nilishindwa kukwambia baba yako aishachukuliwa muda mrefu mno. Yani hapa huyu sio baba yako basi tu, yani nilishindwa tu kukueleza. Yani kuna vitu alishindwa kuniambia bibi kwa sababu ya ule utoto niliokuwa nao. Ilikuwa ni ngumu mimi kumuelewa. Na mimi kitu kama hicho nilikuwa siwezi kukiamini kwamba eti mtu anaweza akachukuliwa akaenda akatumikishwa kazi fulani alafu nyie mkaachiwa taswira ya mtu. Mimi hicho kitu nilikuwa sikiamini. Nilikuwa siamini kabisa. Basi baada ya pale bibi akaniambia cha kufanya tuondoke. Sisi tukawa tumetoka. Yule mwanamke tukamkuta amekaa nje. Yule mama kiukweli alikuwa na roho mbaya jamani. Nisiwafiche, alikuwa na roho mbaya sana yule mama. Yaani yule huko aliko amekaa nje kakunja miguu. Sisi tunatoka anatuliza. Kwa hiyo mnaondoka, mnamwacha naye, mnamwachia nani huo mzoga wenu humo ndani? Bebeni ndugu wenu muondoke naye. Sasa mimi nikajifikiria nikaambia bibi, lakini huyu mwanamke mbona anadharau huyu? Mbona anadharau, ana nini huyu? Bibi akanambia, mjukuu wangu, haya ni maisha ambayo yapo duniani. Wewe bado ni mtoto mdogo, hujajua. Ila ukija kukua utajua. Nikamwambia bibi, hamna vya kujua na vya kutokujua. Huyu anajiamini kitu gani? Kwani huyu ana nini huyu? Si kwamba tupeleke hata polisi tu, huyu si muuaji huyu. Bibi akaniambia kwamba ukipeleka polisi ni sana kazi bure. Serikali haiamini kwamba kuna kitu kinaitwa uchawi. Utamwaminisha nani uchawi serikalini? Haiamini uchawi. Serikali haiwezi kumhukumu mtu kwa sababu ya uchawi. Hicho kitu haiamini. Kuoja kufanya hapo, wewe muombe tu Mungu wako basi, au utafute njia nyingine jinsi gani ya kujisaidia wewe. Basi bibi akanichukua tukawa tumeondoka pale. Sasa mimi sikujuaga yule mwanamke pamoja na baba kule sana ile aliyokuwa nayo ilikuwaje. Lakini baada ya kuondoka tulivyorudi huku, bibi akaniambia kwamba usijali, mimi nataka nifanye kitu hapa ili nihakikishe kama kweli yule ni baba yako. Sikujua bibi alifanya nini, ila baada ya pale bibi alitoka akaniambia anaenda sehemu. Wakati huo tumesharudi tuko Munze. Bibi akawa ametoka. Alipotoka Akawa amekwenda moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake mmoja ambaye mimi nilikuwa simjui. Sasa kwa muda huo nilikuwa simjui, ila alikwenda kwa rafiki yake ambaye alikuwa ni mganga wa tiba asili. Alipofika kule, yule bibi akamwambia bibi yangu kwamba yule pale, ule mwili ni wa mwanao. Ule mwili ambao unaona umedhoofika vile, yule ni mwanao. Na ile sauti ambayo nazungumza ni ya mwanao. Ila kile kitu mnachokiona pale, yale ni kama mauzauza ambayo nyinyi mmewekewa. Ila mwanao ameshachukuliwa na mke wake wa kambo. Huyo mwanamke wake kufikia kashamchukua, anamtumia mwanao ambaye ndo baba yangu mimi. Sasa alikuwa ashachukuliwa tayari, kwa hiyo anatumikishwa kazi sehemu fulani. Sasa kile kitu mimi alivyorudi bibi kuja kuniambia, nikaambia bibi, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba baba amechukuliwa kama wale misukule ninaowasikiaga? Akaniambia hey, baba yako kachukuliwa, hata kaka yako pia naye ni hivyo hivyo. Nikamwambia kwa bibi tunafanya nini? Kwani hao watu walivyokufa wamekufaje? Yani sijaelewa. Yani pale mimi nilikuwa sijaelewa. Nikamuuliza bibi, kwani mtu anapokufa kimungu anaenda wapi? Bibi ananiambia kwamba mtu akifa kimungu anakwenda mbinguni. Sasa na mtu anayechukuliwa na mchawi anaenda wapi? Bibi akaniambia mtu anayechukuliwa na mchawi anapelekwa sehemu kama vile Gamboshi, kuna sehemu kama kuzimu, huko ndo wanakopelekwa. Ila mtu ambaye anachukuliwa kupelekwa kuzimu ni yule mtu ambaye tayari amefikia kwenye grade fulani, ni mtu ambaye yupo kwenye wadhifa fulani, labda ana umuhimu fulani, au labda alikiuka masharti ambayo aliyaweka, masharti aliyaweka, alikiuka maagano makubwa ya wale viongozi wakubwa wa kuzimu. Ila kwa wachawi wa kawaida tu hao akimchukua mtu anampeleka ku Gamboshi au anaweza kumtunza ndani kwa ajili ya kazi zake. Baada ya pale bibi kunielezea vile, sasa ndo nikajua kwamba aha, kwa kumbe duniani hapa kuna watu ambao huwa wanawaroga watu, wanawatumikisha kazi, wanawachukua wanawapeleka kuzimu kwenda kuwatumikisha vitu visivyofaa. Yaani ndo picha nilipata pale sasa. Nikamwambia bibi, ngoja kwanza, kabla kuniambia mimi kuokoka, unatakiwa tupate kwanza jibu kuhusiana na baba yangu, kwa sababu mimi baba yangu nilikuwa nampenda kiukweli. Tupate jibu kuhusiana na baba yangu. Na huyu mwanamke ametoa ahadi kwamba baada ya kaka yangu alifuata baba, baada ya baba ni mimi, baada ya mimi ni wewe bibi, na ameamua kutumaliza wote. Sasa na mimi sikubali atumalize, mimi nataka niingie kwenye hii vita. Bibi akanambia hapana, wewe ni mtoto mdogo, huwezi. Kiukweli mimi nilikuwa ninajiamini sana, yani nilikuwa najiamini sana. Nikamwambia bibi, ngoja mimi nitaweza. Sasa kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa ninasoma naye. Yule rafiki yangu alikuwaga ana tetesi za kwao, walikuwaga wana tetesi za ushirikina. Alikuwa rafiki yangu kabisa, yani tunapatana tunaivana vizuri. Na yule ndo rafiki yangu wa kwanza kuanza kuniambia kwamba wewe jamaa, yani wewe jamaa, wewe nikikuangalia, yani uko tofauti, yani kuna vitu ambavyo ninaviona. Yani wewe ni mtu ambaye wachawi huwa wanawahitaji watu kama wewe. Nikamuuliza mimi, hiyo ni story ambayo sikukusimulia, ilikuwa ni ya nyuma kidogo kipindi niko shule. Huyo rafiki yangu alikuwa ananiambia, ndo akanipaga story za kuhusiana na issue za kichawi chawi zile, akaniambia kwamba yeye bibi yake alikuwa ni mchawi, lakini bibi yake ni mchawi mpaka kipindi hicho ambacho mimi nimekutana na hayo matatizo, bibi yake na yule kijana alikuwa bado ni mshirikina. Kwa hiyo akaniambia kwamba wewe kuna vitu ambavyo unavyo washirikina wanavitaka, watu kama wewe ni wa muhimu sana kwa washirikina. Na hiki kitu natakiwa nikwambie na wewe pia ndugu mtazamaji, wewe unaweza kuwa unajiona ni wa kawaida, lakini wewe kumbe ni mali kabisa yani kwa mshirikina. Muda wote anakutamani akuchukue, ila anashindwa. Basi sasa nilikumbuka hivyo, ikabidi sasa niende moja kwa moja mpaka kwa rafiki yangu, nikaenda kumwambia bana, mimi na matatizo yamenitokea haya na haya na haya na haya na haya. Wewe bibi yako si ulisema ni mganga? Nilishindwa kumwambia bibi yako ulisemaga ni mchawi. Nikamwambia wewe ulisemaga bibi yako ni mganga. Akaniambia bibi yangu mimi sio mganga, bibi yangu mimi ni mchawi. Nikamwambia sawa, mganga mchawi wote ni wale wale, wanawasiliana. Haya, mimi nina shida.
Mimi nataka nilipize kisasi. Baba yangu mimi amechukuliwa na kaka yangu amechukuliwa. Alafu bado mtu ambaye amewachukua mimi namjua na ametangaza vita na mimi pia tena nataka anichukue. Yule rafiki yangu akaniambia, umeona? Umeona nilichokuwa nakwambia? Mimi nilikuwa nakwambia wewe kuna vitu ambavyo washirikina wanavitaka kwako, wewe hujajua tu. Akanichukua akanipeleka moja kwa moja mpaka kwa bibi yake. Tulipofika kwa bibi yake, bibi yake akaniita kwenye kile kijumba chake ambacho alikuwa anapenda kukaa. Alikuwa anakaa kwenye kijumba fulani kile ilikuwa ni wanavitaga visonzo, kinyumba cha manyasi juu mpaka chini. Alafu kile kijumba alikuwa amekichomekea mikuki mitatu, kakizungushia mikuki mitatu. Mlangoni ameweka mkuki, pembeni upande wa kulia alikuwa ameweka mkuki, na upande wa nyuma wa kile kinani kisonzo alikuwa ameweka mkuki. Akaniita mule, tukawa tumekaa, akaanza kunifunulia ukurasa sasa mmoja baada ya mwingine kuhusiana na historia ya kifo cha baba yangu, alivyoanza kuugua, kaka yangu ilivyokuwa. Ukweli nikaupata pale sasa. Na akaniambia mimi nakusaidia wewe kwa sababu ni rafiki wa mjukuu wangu, nampenda sana mjukuu wangu, ameniomba nikusaidie wewe rafiki yake, ila isingekuwa hivyo mimi nisingekusaidia. Sasa hivi nani anaweza akakusaidia kwa design hiyo? Sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kwa design hiyo. Sasa hivi mtu yani kila mchawi anaanza tu kuloga sasa hivi, kuloga kuharibu maisha ya mtu. Lakini zamani kidogo walikuwepo ambao wanajua kutumia uchawi wao vizuri na kutumia uchawi wao kwa njia mbaya, yani walikuwepo, lakini siku hizi kila mtu anaanza kutumia uchawi ovyo. Basi yule bibi akaniambia ili kwenda kulipiza kisasi inakutaka wewe kuwa na nguvu ambayo hiyo nguvu wewe hapo ulipo unayo, ila kuitumia ndo haujui. Huo uwezo unao wa kwenda kumsaidia huyu baba yako pamoja na kaka yako, lakini sasa huo uwezo ambao unao wewe kuutumia hauwezi. Kuna sehemu mimi nitakupeleka ili uende ukaongezewe elimu, kwa sababu kuna kitu ambacho wanatakiwa watu pia kujua kwamba uchawi unasomwa. Kuna mtu unaweza ukawa sio mchawi wewe sasa hivi hapa, ila kuna sehemu unaweza ukapelekwa ukaenda ukafundishwa uchawi na ukausoma, kama uganga. Uganga nao upo wa kurithi na uganga wa kufundishwa. Kwa hivyo yule bibi akaniambia kama upo tayari basi njoo kesho, njoo kwangu kesho usiku, hakikisha hauonekani na mtu yeyote wakati uko unakuja kwangu. Nikawa nimekubaliana na yule bibi pale, nikawa nimeondoka. Nilirudi kwa bibi huko, akaniuliza ulikuwa wapi, nikamdanganya danganya pale, akaniambia shika hapa nani, nenda kakamue huko. Nikachukua kasuku nikaenda nikakamua maziwa kwenye ng'ombe, nikaleta pale, chekecha maziwa yale, tukachekecha maziwa yale, tukaweka akatulia. Baadaye tukagema mafuta hivyo. Baada ya hapo usiku sasa, ule usiku muda bibi kapumzika, mimi nilijifanya sina usingizi, nikakusanya kinyesi cha ng'ombe nikakiwasha moto ili niote moto. Sasa usiku ulipofika, huyu nikajifanya usingizi sina na mawazo mengi, bibi akaingia kulala. Usiku huo huo mimi nikawa nimeinuka pale nikaondoka taratibu natembea. Taratibu natembea. Moja kwa moja mpaka ule bibi. Nilipofika pale, yule bibi nilimkuta nje, rafiki yangu alikuwa ameshalala. Yule bibi nikamkuta nje. Pale alipokuwa amesimama, alikuwa ile mikuki aliyokuwa ameichomeka kwenye kisonzo chake, alitoa akachomeka ile mikuki katikati ya kiwanja. Alafu ile mikuki katikati pale akawasha moto. Nilipofika pale akaniambia inabidi usimame hapo kwa muda kadhaa na ufunike macho yako. Ndani kama dakika 10. Akaniambia funika macho yako usiyafungue. Ukifungua macho yako, yule utakayemkuta yuko mbele ya macho yako, muelezee shida zako zote. Basi mimi nikafanya kama alivyoniambia yule bibi. Kafunika macho yangu. Kweli baada kama dakika kama 10 hivi nimefunika tu macho. Yaani mpaka giza likaanza kama vile linaingia kwenye macho, si usiku afu pia na usingizi ule. Nilipokuja kufungua macho hivi, ule moto uliongezeka ukawa mkali zaidi. Sasa aliyekuwa kule upande wa pili nikaa simuoni vizuri.
Na nilikuwa sitaki kumove kwenda sehemu yoyote, kushoto kulia, pale pale niliposimama nilikuwa natakiwa niongee na yule mtu. Sasa yule mtu kule mbele nikaanza kumuona kama sura kama ni ya mbabu fulani hivi, ana mamvi, ana mandevu mengi mamvi mvi, alafu huyu babu ni mweusi ti. Yuko ananiangalia, ikabidi nianze kuongea pale. Sikuwa na uhakika sana kwamba ni mbabu ni mbibi, ila ni mbabu kwa sababu niliona mvi zile kwenye kidevu. Nikajua tu huyu mwanaume. Nikamwambia babu, mimi nina shida, nataka kulipiza kisasi. Kuna mtu ametangaza vita na mimi, anataka kuniua na ameshaua baba yangu, kaua kaka yangu. Yule mtu aliyekuwa kule mbele akaitikia, akasema sawa, nipo tayari kukusaidia, lakini je, wewe upo tayari kupokea msaada wangu? Nikamwambia ndio. Akaniambia upo tayari kupokea vile ambavyo nitakupatia? Nikamwambia ndio. Akaniuliza tena, upo tayari? Nikamwambia ndio, nipo tayari. Ule moto ukawa umepungua ghafla. Ulipopungua ule moto, ule mtu naye pale akawa ametoweka. Sasa nikaanza kupata vitu kama vile nikiwa bado ni mdogo, naanza kuona vitu kama hivyo. Ndio nikaanza kuamini kweli sasa kumbe uchawi upo. Kumbe uchawi upo. Sasa baadaye yule bibi akawa ametokea kwenye kile kinyumba chake, akaja akaniambia, nafikiri ujumbe wako umeshaufikisha na ujumbe wako umeenda na umekubaliwa, kwa hivyo jiandae kwa ajili ya safari. Nikamuuliza safari tena ya kwenda wapi? Ananiambia unakwenda kwa ajili ya kwenda kufundishwa jinsi ya kutumia hicho kitu ulichonacho babu. Wewe una kitu ambacho wao washirikina wanakihitaji, ila wewe ukijui, wala wewe na mimi sikukijuaga kiukweli ni kitu gani. Yule bibi akanambia nenda nyumbani kwenu, usimwambie chochote kile bibi yako, ila ikifika usiku mida kama uliokuja leo njoo kwa ajili ya safari. Basi mimi nikawa nimerudi nyumbani usiku huo huo, tembea tembea. Rafiki yangu yule mimi ndio naenda pale alikuwa amelala mpaka naondoka. Sasa kesho yake palivyokucha asubuhi, nikaa nimefungulia zangu ng'ombe, mimi nikaa nimeenda kuchunga ng'ombe. Baada ya kumaliza kula ng'ombe, nikawapeleka kuwanywesha maji, wakanywa maji. Baadaye nikarudi nyumbani. Nilipokuja kufika usiku, nikawa nimerudi kwa yule bibi. Nilivyorudi kwa yule bibi, akaniambia, nilipofika nilimkuta pale pale nje kama alipokuwa jana, na moto unawaka vile vile, na mikuki yake mitatu kaichomeka, kaizungushia ule moto. Akaniambia nifuate. Nikaa nimeingia mpaka chumbani kwenye nyumba tu ya tofali za tope. Nikaa nimeingia. Nilichokikuta pale, mimi zamani nilikuwa nasikia kwamba wachawi wanasafiri na fisi, mchawi usafiri wake ni fisi, ila washirikina wana usafiri wa aina tofauti. Kuna usafiri wa fisi, kuna usafiri wa fimbo, pia kuna usafiri wa shuka. Sasa nilipofika pale mimi nilikuta kuna usafiri wa shuka ambao umeandaliwa na bibi. Sikujua kama ni usafiri, lakini sasa hapo awali mimi niliona tu lishuka jekundu, kalitandika, kalinyosha vizuri kabisa, hajaligusisha hata sehemu yoyote, liko katikati hivi kwenye kile chumba. Akakaa mbele, afu akaniambia na mimi kaa hapo nyuma. Mimi nikaa nimekaa nyuma. Akaimba nyimbo fulani ya kikabila. Alivyoimba ile nyimbo kidogo, kulikuwa na mishumaa kama minne alikuwa ameiwasha. Ile mishumaa ikawa imezima. Ilivyozima ile mishumaa, ndugu mtazamaji, lilitokea giza pale ndani ghafla. Ghafla tu, yani giza, giza haswa. Yani kama vile macho yangu, ile mishumaa ilivyozima, kama vile macho yangu yalifunikwa. Yalivyokuja kufunguka macho, nilijikuta niko angani. Nimekunja miguu, sipo tena pale ndani kwenye ile shuka, ila nimekunja miguu, alafu huyu bibi yuko mbele yangu. Yaani kama vile tumefungwa mti. Yaani anavyoenda yeye na mimi niko naye nyuma, akikata kona na mimi niko nyuma. Kuongea siwezi, ila ninaona matukio yanayoendelea huko, mimi ninayaona huko angani, naona mawingu hayo, naona kuna ndege hao, kuna yule bibi, afu kuna radi zinapiga kule juu. Sasa tulipofika kule, yeye ananiambia nisiongee kitu chochote wala nisimuulize swali lolote. Tulipofika sasa eneo husika, Tulijikuta tu ile shuka, yani sijui ni shuka lile, sijui ndio ile style tulikuwa tumekaa, yani ilienda tukateremka kama ndege inavyotaka kushuka, tukateremka shwa, alafu bibi pale mbele yeye akawa kama vile kapanda juu kidogo, alafu mimi nikawa niko chini. Tukaenda pale pa taratibu tukashuka mpaka chini. Sasa huu nikajiuliza, sasa usafiri tena ni usafiri wa aina gani huu? Nani ndo kwa mara ya kwanza. Sasa hayo mazingira tuliofikia sikujua ni mazingira gani. Tulipofika akaniambia kwamba hutakiwi kuuliza chochote, hutakiwi kuongea chochote, yaani usifanye kitu chochote kile babu, umenielewa? Nikamwambia ndio bibi, nimekuelewa. Akaniambia basi ingia mule ndani kwenye ule mlango, ukiingia humo utakao wakuta wako mule, usiwaongeleshe wala usiwasemeshe, wewe fika ukae tu.